Na picha za mtu anayeaminika kuwa afisa wa polisi ziliwasilishwa tena mahakamani wakati wa vikao vya uchunguzi kuhusu kifo cha Rex Masai aliyeuawa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Shahidi katika kesi hiyo Joshua Mutua, ambaye ni mtaalam wa uchunguzi wa kisayansi katika mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi yani IPOA, aliwasilisha picha na video zilizorekodiwa wakati wa tukio hilo. Ushahidi huo unamweka afisa huyo katika eneo la tukio ambapo Alex Masai alipigwa ama Rex Masai alipigwa risasi. Mwanahabari Catherine Imuraget na taarifa hii kwa kina.
Mtaalamu huyo mkuu wa uchunguzi wa kisayansi kutoka IPOA siku ya Jumatano aliwasilisha ushahidi wa kina wa picha za CCTV pamoja na picha za kawaida zilizomhusisha afisa wa polisi na matukio yaliyosababisha kupigwa risasi na kuuawa kwa mwandamaji Rex Kanyi Masai wakati wa maandamano ya Gen Z ya Juni 20 mwaka 2024 jijini Nairobi.
I formed an opinion that the person depicted in the images 1 to 18, I formed an opinion that this person depicted in the images 1 to 18 is the same.
Katika kesi ya uchunguzi mbele ya hakimu wa mahakama ya Milimani Geoffrey Onsarigo, mahakama ilisikiliza ushahidi kutoka kwa Joshua Mutua, mpelelezi mwenye uzoefu wa uchunguzi na maeneo ya uhalifu na uchambuzi wa picha za kisayansi. Mutua alieleza kuwa alichunguza kifaa cha kuhifadhi data yani flash disk kilichokuwa na picha 36 na video mbili zilizorekodiwa Juni 18 na Juni 20 mwaka 2024.
As an investigative officer, from your training, you cannot identify the person.
You are not only relying on the face only.
No, no, no. It's a yes or no question.
Yes, it can be identified.
It's a yes or no question.
It's a yes, it can be identified.
You can identify without identifying the face.
Yes, Your Honor.
Kwa mujibu wa Mutua, ushahidi huo unaweka afisa wa polisi aliyekuwa amevalia kiraia katikati ya matukio yaliyosababisha kifo cha Masai katika barabara ya Moi Avenue.
The two reports speak to each other, specifically on 20th June 2024. And Your Honor, under Section 6 of Evidence Act, the two reports should be read as one event or a fact.
From photograph number 1 to 15 and 16 to 18 and the videos, do you confirm that it is the same person that you see?
Affirmative.
Licha ya ushahidi unaoongezeka ikiwemo picha, video na taarifa za mawasiliano kutoka Safaricom zinazomweka karibu na eneo la tukio, mshukiwa huyo anaendelea kukanusha kuwa si yeye ndiye anayeonekana kwenye picha na video hizo. Rex Masai mwenye umri wa miaka 29 alipigwa risasi na kufariki dunia Juni 20 mwaka 2024 wakati maelfu ya vijana nchini walipofurika katikati ya jiji la Nairobi kupinga mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Catherine Imuraget, KTN Nairobi.
Barabara kabisa, unaendelea kutazama taarifa za yanayojiri.